Kama we ni mmoja ya mwanamke ambaye haupendi staili ya kukalia uume, basi utakuwa unakosa ladha nyingi sana za kimapenzi kuhusiana na staili hiyo, hasa ule wakati wa kufanya tendo la ndoa. Staili ya kukalia uume ni staili common sana, inatumika mara nyingi sana, lakini baadhi ya wanawake hawapendi kuitumia kwa madai tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba inachosha haraka, na wengine wanahisi kwamba watapofanya vile wanamuumiza labda mwanaume anayekuwa chini. Lakini kikubwa, staili ya kukalia uume kwa juu ni staili ambayo inampa uhuru sana mwanamke, yani tunasema self service, yani mwanamke kujihudumia ye mwenyewe. Hiyo ni staili ambayo inampa uhuru mkubwa sana mwanamke na ina faida nyingi sana wakati wa tendo la ndoa, japo wanawake wengi hawapendi kuitumia staili hii kwa sababu mbalimbali. Lakini kuhusiana na kero ya kuchoshwa au kuchoka kwenye staili hii, ni tekniki tu watu walipungukiwa nazo jinsi ya kujicontrol kipindi unaitumia hiyo staili. Na ukitumia tekniki nzuri kwenye staili hiyo, basi uchovu na kero zingine ndogo ndogo utakuta hazipo juu ya staili hiyo. Okay, hii ni Bright View. Leo tunakuja na mada inayosema faida ya staili ya kukalia uume kwa juu. Okay, leo tumeandaa mada hii ambapo wanawake wengi wanakosa raha sana kutokana na staili hii ya kukalia uume, au wanawake wengi wanakosa kuwapa raha wapenzi wao kwa sababu ya kushindwa kuitumikia vizuri hii staili ya ukaliaji wa uume. Leo nitakupa faida tano ambazo zitakufurahisha au zitakukumbusha nini umuhimu wa kuitumia staili ya kukalia uume kwa juu. Okay, faida ya kwanza ya kukalia uume kwa juu, inakupa uhuru wa kutawala uume utakavyo. Naposema uhuru wa kutawala uume utakavyo, kama nilivyosema mwanzo, hii ni njia mojawapo ya kujihudumia mwenyewe. Kwa hiyo utatawala uume kulingana na maumbile yalivyo. Kama muda huo upo sexy, unahitaji uume uingie ndani zaidi, wewe ndio utakuwa una control kwa kutumia staili hiyo. Utaamuru uume uingie ndani zaidi au uume uingie kwa kawaida tu. Kwa hiyo utaruhusu movement za uume kulingana na wewe unavyohitaji kwa muda huo. Kwa hiyo unapokuwa juu, unapokalia uume, kwa unapata access kubwa sana unapokuwa juu kwa kukalia uume wa mwanaume, unakuwa una access kubwa sana ya kucontrol unavyotaka wewe tendo la ndoa. Okay, faida ya pili, inakusaidia kujikuna au kujisugua sehemu inayokufaa zaidi. Katika tendo la ndoa tunajua kwamba mwanaume anapofanya ile ingiza toa kwa staili yoyote, sehemu tofauti na tofauti zina misisimuko katika uke, lakini kuna sehemu moja ambayo mwanamke akikunwa ukeni basi anapata raha zaidi. Sasa unapotumia staili ya kukalia uume, basi unakuwa una concentrate sehemu ile ambayo wewe unapata raha zaidi. Kwa hiyo unapoingiza na kutoa kipindi upo juu ya mwanaume, unapata access nzuri sana ya kuconcentrate sehemu ile ambayo unajikuna vizuri. Kwa hiyo unajipa raha mwenyewe kwa ukamilifu sana sana sana. Hiyo pia ni moja ya faida ya ukaliaji wa uume. Kwa hiyo unapata access nzuri ya kujihudumia kwa kujikuna sehemu ambayo yenye msisimko mkali kwako kipindi ile unaingiza na kutoa uume. Okay, faida ya tatu, inakupa uhuru wa kucontrol speed ya ufanyaji wa tendo. Kama nilivyosema, kwa sababu wewe ndio master control, tunasema unajihudumia mwenyewe. Sasa kama unajihudumia mwenyewe, maana yake utacontrol speed unayoitaka wewe. Kama mzoefu wa speed kali, basi utaitembeza speed kali kama unavyohitaji. Kama mzoefu wa slow motion, basi utatembeza slow motion na kufanya mautundu mengi sana ukiwa juu. Kwa hiyo hiyo faida ya tatu inakupa access kubwa sana wewe ya kucontrol speed, na kama nilivyofundisha vipindi vilivyopita, speed ni muhimu sana kwenye tendo la ndoa kulingana na wewe una interest na speed ipi. Sasa unapokalia uume unakuwa una control speed unayohitaji wewe kwa muda ule. Faida ya nne, kuwa uhuru kukatikia uume. Yaani naposema kuwa huru kukatikia uume, kwa maana kwamba hii ni staili ya kukalia uume, ni staili mojawapo ambayo ukizingatia ukaaji mzuri, basi unakupa access ya kukata viuno unavyohitaji wewe. Kwa hiyo utakata viuno kwa kadri unachokihitaji wewe. Kama unakata kwa staili yoyote ile kipindi umekalia uume, unapata access kwa sababu unakuwa hakuna uzito wowote ambao unakuhimili juu. Wanawake wengi sana wanashindwa kujikatikia uume wakiwa staili zingine kwa sababu ya ile hali ya uzito wa kulaliwa, lakini hii staili kwa sababu wewe ndio unakuwa juu, basi unakuwa na access kubwa sana ya kukata viuno ukiwa juu ya mwanaume. Okay, faida ya tano na ya mwisho ni moja ya zoezi ya kukuza makalio. Nilifunza vipindi vilivyopita staili ambazo zinakuza makalio kwa haraka. Basi moja ya staili ambayo inakuza makalio kwa haraka ni hiyo Staili ya kukalia uume kwa juu. Kwa hiyo hizo ni faida za kukalia uume kwa juu. Tumia staili hii, acha uzembe, jikuze, jifunze mapenzi ili unogeshe mume wako, upunguze baadhi ya kero ambazo zisizo za lazima. Jifunze mapenzi, mridhishe mume wako ili upunguze kero ndogo ndogo ambazo zinaweza kusovika kwa uwezo wako. Achana na kufikiria vitu vingi sana. Uchawi wa mapenzi ni ufundi na utundu tu. Okay, nakukaribisha tena. Hii ni Bright View kwa mengi yanayoenda kuhusiana na mada kama hizi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine unaohisi wanahitaji kujifunza mafunzo mazuri ya Bright View. Asanteni.